Hivyo dada, una akili timamu kweli wewe? Mbona nikikuangalia hata muonekano wako ni tofauti. Kuanzia juu mpaka chini hadi viatu umemetisha, umependeza kabisa. Lakini hata nikiangalia uso wako hauko sawa, nikiangalia macho yako na mdomo wako ni vitu vili tofauti. Hilo la kwanza. La pili, wewe mbona huwezi kumiliki pete kama hii? Eti uko sawa kiakili wewe?
Mimi kichaa, nitakuonyesha.
Ah, Buna umenipigia simu za mashamsham ndugu yangu. Shida nini?
Mpaka nakupigia simu ndugu yangu. Unajua kuna jambo la umuhimu sana. Yaani la umuhimu, la umuhimu, la umuhimu kishenzi. Alafu ni jambo la furaha kwangu mimi. Alafu pia kwa upande wa pili naona kama kuna maisha hivi naanza kuyachange change kuyakimbia hivi.
Eh, baba. Msubiri kwanza. Hebu usinipindishe pindishe kwanza. Njoo kwenye pointi moja kwa moja.
Mimi kuna kitu nimeokota.
Kitu gani?
Ah, mimi nimeokota pete mwanangu. Ile pete sio kubwa sana, ni ndogo ya wastani. Lakini juu ile kito yake ile ni ina madini ya Tanzanite.
Buna. Tanzanite uokote. Ah, Buna bwana. Wewe bwana acha mambo masiala bwana. Tanzanite wewe Tanzanite unayokotaje kirahisi rahisi hivi?
Yaani nakwambia swear
Tanzanite.
ni pete ina madini ya Tanzanite kabisa. Kwa hiyo nikaona hapa, hapa nani mwanangu hapa? Wala karaka nikakuona wewe. Sasa ninachokitaka ni kitu kimoja. Kesho Mungu akijalia tu, asubuhi na mapema tukatafute soko.
Buna soko lipo. Tanzanite soko lipo. Yaani cha msingi tu ni kesho tuelekee huko, lakini soko lipo. Yaani mimi na mguu kwa mguu mpaka posta. Soko lipo. Sema sasa tujue. Maana nakujue kwenye hela. Ujue kabisa mimi una hela yangu ipo milioni 1, milioni 2 ipo.
Babu, nimeshakwambia hivi, kuna maisha hivi kama naanza kuyafanyaje? Kuyapangua. Unaelewa? Natoka usingizini, sasa ndo naamka.
Hey. Na hivyo kaka, hilo jambo kama unaona huwezi kuificha kule, ilete kwangu.
Tutaona kesho asubuhi.
Naomba pete yangu.
Hiyo ndo salamu
Sina haja ya salamu yako. Naomba pete yangu.
kidogo. Tafadhali. Tafadhali tena tafadhali. Naomba usinifuatilie. Alafu kwa umri wako huwezi kumiliki pete. Hilo la kwanza. La pili, katika huu mji iwe mwanzo na mwisho. Nikikuona umekuja katika mji wangu, nitakufanya kitu kibaya, hautozania katika maisha yako na hautafikiria katika maisha yako.
Kumbe wewe uelewi eh?
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Majirani, mume wangu. Mume wangu. Mungu wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Kwani kilikukuta nini? Mbona niweka kwenye wakati mgumu? Sielewi kimekutokea nini. Niambie basi hata kidogo. Ongea basi hata neno moja tu, mume wangu. Ulikutana na nini? Mbona niweka kwenye wakati mgumu? Mume wangu.
Mungu wangu, msaidie mume wangu. Kunywa basi maji hata kidogo. Mungu wangu, hata sijui nianzie wapi. Mungu nipe njia.
Mzeni eh? Mzeni eh?
Ndio.
Jadid jadid eh?
Ndio.
Jadid eh?
Ndio.
Mzeni, mzeni, mzeni sana mzeni. Naona umekuja na mgonjwa. Mgonjwa kafanyiwa mambo mabaya sana na walimwengu. Malimwengu fanya kitu mbaya sana huyu kijana eh?
Ndio mganga.
Ah, malimwengu mama mamae, malimwengu ina hasira sana malimwengu. Mimi kuadabisha malimwengu eh?
Kwa mganga si anatibika lakini?
Ah, huyu anatibika. Nimetuma darubini zangu naangalia, nijue tatizo ni nini, nijue nianzie wapi kuweza kumtibu. Lakini nawe yaona hapa ni kama manulu ya jioni, manulu ya jioni yale, haya mambo ndo yametokea eh, mzeni eh?
Ndio.
Mambo ya jioni jioni yale, manulu ya jioni eh? Wamemfanya kitu mbaya sana huyu kijana. Mimi hapana kitu ambayo sipendi mimi kama kuona gonjwa yangu mimi teseka eh? Gonjwa yangu mimi hapa hii imelogwa mbaya sana. Mtu analoga gonjwa inakuwa kama Juma Lokole eh? Muda wote napunga eh? Yala. Ukipunga nawe punga. Sawa gonjwa eh?
Lakini si atapona mganga?
Tunamfanyia dawa iwe nzuri, tupeleka kule Kunduchi, pembeni kule nyuma kwa Bibi Titi kule, shughulikia sana huyu maeneo ya Kunduchi, alafu itapona vizuri. Kwenye mabata ushungu kule itapona vizuri. Kwa hiyo hacha nifunge safari mie. Mimi ngoja nifunge msafara eh?
Sawa mganga.
Nafanya safara mimi eh? Naelekea sasa hivi kwenda Salim eh?
Sawa.
Na wai Saudi Arabia Al Nassr nikamwone Cristiano Ronaldo eh?
Sawa mganga. Sawa.
Haya, mimi nafunga safara mie eh? Kazi ipo, ngoja tupambane tuone inakuwaje.
Sawa mganga, nakuamini. Be mganga, nakusikiliza.
Sawa bin Sawia Tawire mama. Ah, kazi yako ni ngumu sana, ngumu kweli kweli mamangu. Nimejaribu kadri ya uwezo wangu nifanyavyo, lakini inavyoonekana huyu mgonjwa wako upepo wake mgumu sana. Huu upepo uliompitia ni upepo mgumu sana, mbaya mno.
Kwa mume wangu amekufa?
Ah!